Ulivyosikia kwamba Alikiba inatangazwa kwamba ameachana na mke wake na sababu kubwa kuachana na mke wake ni wewe, ulijisikiaje kwa upande wako?
Nilijisikia vibaya kwa sababu I'm a good woman. Mimi ni mwanamke ambaye iko siku nitakuja kuwa kwenye ndoa na sitopenda siku moja mwanaume wangu ahusishwe na mahusiano na mwanamke mwingine ambaye ataniumiza. Nimejisikia kwamba Amina aliumia kwa mimi kuhusishwa na mahusiano na Alikiba. So sijapenda na sipendi. Alikiba natamani ndoa yake iendelee. As you see me, nipo kwenye Wasafi Festival, so please nawaomba sana msinihusishe kwenye mambo haya.
Okay.
Imechukua siku ngapi kushoot video ya UTU?
2 days.
2 days.
Yeah.
Okay.
Na Amina alikuwepo pia.
Hakuwepo.
Ulikuwa na Alikiba.
Okay, anyway.
Yeah.
Okay, leo ni listening party ya Diamond. Okay, sikutegemea kama ningekuona usiku wa leo.
Shemeji yangu. Yes. Diamond is my favorite, as I said kwenye media zote. I love Diamond from the bottom of my heart.
Okay, Idi Santos na shemeji yako nani? Nimesema hapa shemeji.
Ni
Okay, Idi Santo ya ni
Ongea mwenyewe.
ana date na rafiki yangu.
mdogo wa Diamond. Okay.
Yeah.
Kuna video imeshoot na muda mrefu kidogo, lakini hivi karibuni tunaona Alikiba na mke wake mambo hayajaenda sawa, talaka na vitu kama hivyo. Ndio hapo kuna clip yako moja mmelala chini na nini kama mmelalia Alikiba, watu wakaanza kuweka kuunganisha dote na nini, labda Nana Dolls ndo moja au chanzo cha labda mapenzi ya Alikiba na mke wake kuvunjika na nini.
Mi nataka niwaambie watu kitu kimoja. Sijawahi kuwa na mahusiano na Alikiba. Alafu nataka pia niwaambie kitu kimoja, Alikiba na mke wake hawajawahi kuachana, never.
Okay.
So watu wasidanganyike na mitandao. Mitandao ipo, lakini it doesn't mean kwamba watu ambao wako mitandaoni wanatujua sisi. Tuna maisha apart from mitandao, sisi tunaishi. So watu inabidi wajue kwamba wasanii wote Tanzania, apart from Tanzania, wana maisha baada ya mitandao, na kuna watu ambao wana mahusiano ambayo yako serious, na kuna watu ambao pia ndoa zao zipo very stable. Alikiba hajawahi kuachana na mke wake. I can prove it to you.
Okay, umesema unaweza uka prove kwetu.
Hawajawahi.
Can you prove that?
I can prove it kwa sababu hawajawahi ku come up. Mimi kama nina tatizo lolote naweza nikaja nikamwambia, jamani, waandishi wa habari, mimi sina mahusiano, lakini nipo mbele yenu na nawaambia kwamba mimi niko kwenye serious relationship. Alikiba mke wake hajawahi kusimama kusema kwamba mimi nimeomba talaka. Alikiba juzi tumemuona ameposti kwamba yuko na mke wake Mombasa. This is it. Kwa nini mnaamini watu ambao wanaposti? Sio kitu kizuri. Waandishi wa habari, ifike mahali mbalance habari.
Okay.
Ukisikia Alikiba ameachana na mke wake, nenda kamuulize Alikiba, nenda kamuulize mke wake. Kwa nini nyinyi mnachukua habari moja? It's not good.
Okay, tuliona nadhani iliandikwa na mke wake kama sikosei.
Yes. Sio yeye, waliandika peji za udaku.
Okay.
Amina hakuwahi kuandika kitu kama hicho. Good, thank you.
Okay. Huwa haikusumbui kwenye kuchagua mavazi pale ambapo unataka kutoka nyumbani?
Hapana. Yaani mimi I'm like naturally beautiful.
Okay.
Yeah.
Okay. Ni kweli kuwa wanawake wanatumia muda mrefu sana kwenye kioo kabla ya kutoka nyumbani?
Yeah.
Okay.
Yes, muda mrefu sana.
Kwako hiyo?
As I said, I am naturally beautiful, so huwa situmii muda mwingi sana. Mi nikiamua kutoka bila makeup, with makeup, I don't mind.
Okay. Okay. Anyways, wewe ni mmoja wa watu ambao umepata bahati ya kusikiliza EP mpya ya Diamond. Ningependa kujua ni kitu gani ambacho kimekuvutia, lakini pia nyimbo gani ambayo imekuvutia usiku wa leo?
Sana Loyal. I want to be loyal.
Okay.
It's a very nice song.
Are you loyal?
I am.
Okay. Loyal kwa nani?
Everybody.
Okay. Upo kwenye mahusiano?
Yes.
Okay. Nimeona watu wanaashumu mahusiano, upo kwenye mahusiano na Alikiba, mwingine mchepuko na vitu kama hivyo. Hebu clear hii.
I will never ever be mchepuko. Like, I'm too fucking beautiful to be mchepuko.
Okay.
Siwezi kuwa mchepuko wa mtu.
Okay.
I can't.
Okay, so una
Niko kwenye mahusiano very serious na niko na mwanaume ambaye nampenda to the bottom of my heart.
Okay. Okay.
Sometimes hanielewi kwa sababu ya kazi zangu, but I wanna tell you, babe, you're the love of my life.
Okay. Okay.
Yes.
Huwa hapendezwi na maneno ya watu wanaposema unatoka na Alikiba na nini?
At all.
Okay.
Unajua, at first it was very okay kwa mimi kwenda kushoot na nini, tulikuwa tumekubaliana tuende wote, lakini kuna hii video ilikuwa inasambaa sana ambaye imem frustrate, of which mimi pia sipendi.
Yeah.
Sipendi watu wakimfanya mpenzi wangu ajisikie namna gani vipi.
I'm a very good woman. Mimi ni mwanamke ambaye mwanaume yoyote anawish kuwa naye. Sipendi kumfrustrate mwanaume ambaye niko naye. Sio yeye tu, hata mwanaume ambaye Mungu ndo anajua mimi nitakuwa na nani hapo mbeleni. So kama mwanaume amepanga niwe na mwanaume ambaye anapenda niwe naye, then nitakuwa naye, lakini sipendi kumfanya ajisikie kwamba mimi ni type ya mwanamke ambaye hawezi kuwa naye.
Okay.
Yeah.
Kuna video imeshoot na muda mrefu kidogo, lakini hivi karibuni tunaona Alikiba na mke wake mambo hayajaenda sawa, talaka na vitu kama hivyo. Ndio hapo kuna clip yako moja mmelala chini na nini, kama mmelalia Alikiba, watu wakaanza kuweka kuunganisha dote na nini, labda Nana Dolls ndo moja au chanzo cha labda mapenzi ya Alikiba na mke wake kuvunjika na nini.
Mimi nataka niwaambie watu kitu kimoja. Sijawahi kuwa na mahusiano na Alikiba. Alafu nataka pia niwaambie kitu kimoja, Alikiba na mke wake hawajawahi kuachana, never.
Okay.
So watu wasidanganyike na mitandao. Mitandao ipo, lakini it doesn't mean kwamba watu ambao wako mitandaoni wanatujua sisi. Tuna maisha apart from mitandao, sisi tunaishi. So watu inabidi wajue kwamba wasanii wote Tanzania, apart from Tanzania, wana maisha baada ya mitandao. Na kuna watu ambao wana mahusiano ambayo yako serious, na kuna watu ambao pia ndoa zao zipo very stable. Alikiba hajawahi kuachana na mke wake. I can prove it to you.
Okay, unasema unaweza uka prove kwetu.
Hawajawahi.
Can you prove that?
I can prove it kwa sababu hawajawahi kukama up. Mimi kama nina tatizo lolote naweza nikaja nikamwambia jamani, waandishi wa habari, mimi sina mahusiano, lakini nipo mbele yenu na nawaambia kwamba mimi niko kwenye serious relationship. Alikiba mke wake hajawahi kusimama kusema kwamba mimi nimeomba talaka. Alikiba juzi tumemuona ameposti kwamba yuko na mke wake Mombasa. This is it. Kwa nini mnaamini watu ambao wanaposti? Sio kitu kizuri. Waandishi wa habari, ifike mahali mbalance habari.
Okay.
Ukisikia Alikiba ameachana na mke wake, nenda kamuulize Alikiba, nenda kamuulize mke wake. Kwa nini nyinyi mnachukua habari moja? It's not good.
Okay, tuliona nadhani iliandikwa na mke wake kama sikosei.
Yes. Sio yeye, waliandika peji za udaku.
Okay.
Amina hakuwahi kuandika kitu kama hicho.
Okay.
Hajawahi.
Nana, for the first time kabisa ulivyosikia kwamba Alikiba inatangazwa kwamba ameachana na mke wake na sababu kubwa kuachana na mke wake ni wewe, ulijisikiaje kwa upande wako?
Nilijisikia vibaya kwa sababu I'm a good woman. Mimi ni mwanamke ambaye iko siku nitakuja kuwa kwenye ndoa na sitopenda siku moja mwanaume wangu ahusishwe na mahusiano na mwanamke mwingine ambaye ataniumiza. Nimejisikia kwamba Amina aliumia kwa mimi kuhusishwa na mahusiano na Alikiba. So sijapenda na sipendi. Alikiba natamani ndoa yake iendelee. As you see me, nipo kwenye Wasafi Festival, so please nawaomba sana msinihusishe kwenye mambo.
Okay.
Imechukua siku ngapi kushoot video ya wote?
2 days.
2 days.
Yeah.
Okay.
Na Amina alikuwepo pia.
Hakuwepo.
Ulikuwa na Alikiba.
Okay, anyway.
Yeah.
Okay, leo ni listening party ya Diamond. Okay, sikutegemea kama ningekuona usiku wa leo.
Shemeji yangu. Yes. Diamond is my favorite, as I said kwenye media zote. I love Diamond from the bottom of my heart.
Okay, Idi Santos ni shemeji yako nani? Umesema hapa shemeji.
Ni
Okay, Idi Santo ya ni mdogo wa Diamond.
Ongea mwenyewe.
ana date na rafiki yangu. Oh my God.
Umesema ni shemeji yako nani?
Yes.
Tunataka tujue.
Ana date na rafiki yangu. Idi Santos ana date na rafiki yangu.
Tumeona EP sasa imeshaachiwa ya Face Your Forehead, Diamond Platnumz. Je, Nana, tunategemea kukuona katika moja ya ngoma ndani yake?
Namuomba Mungu leo, kesho, kesho kutwa na next day niwepo kwenye EP ya Diamond because I love him. I love Diamond, I love Alikiba, I love everybody in this industry. Yaani mimi sichagui, sibagui.
Okay.
Naweza nikafanya kazi na wewe, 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 wewe. Oh my God, you are too many. Naweza kufanya kazi na mtu yoyote.
Ni ngumu sana kwa mabinti kama wewe kwa kazi ambayo unafanya inawawia maneno mengi sana mitandaoni na hata katika jamii zao. Ni ugumu gani Nana unaopitia kipindi hiki?
Napitia kila kitu kwenye maisha yangu, trust me. Watu wana judge, wanakujudge kwamba wewe ni muhuni, wewe ni unafanya mambo ya ajabu. But at some point kuna watu kwenye maisha yetu ambayo wanatuamini. My mom, my family wanajua kwamba mimi sio muhuni, siwezi kufanya vitu vya ajabu, sio wanatuamini. Lakini kwenye dunia wanajua kabisa kwamba wasanii ni watu wa ajabu, wasanii ni wahuni, lakini sio kweli. Tuna maisha baada ya usanii. That's all I can say. Tuna maisha baada ya kuwa stars. Sisi tunaonekana kwenye Leo kwenye tamthilia, lakini tuna maisha yetu binafsi baada ya hivyo vitu. Yeah.
Okay, kabla tujakuacha, ningependa kujua video ya UTU imekuongezea nini kwenye
Imeniongezea umaarufu. That's all I can say.
Okay.
Wewe umenijua kupitia nini? Mimi nilikuwa ni mwigizaji. Okay, sorry. Mimi nilikuwa ni mwigizaji kabla ya kuwa kwenye video ya UTU. Mimi ni mwigizaji, ni Regina kwenye tamthilia ya Pazia. Mimi ni Nana kwenye tamthilia ya Slay Queen. Mimi ni okay, I don't remember, kwenye tamthilia ya Panguso. So I've been there, lakini nyinyi hamjawahi kunigundua mpaka kunifanyia interview like, oh my God, you're so many. Mmenijua kupitia video ya UTU and I'm glad kwa sababu nakuwa. So nimekuwa kutokana na video ya UTU and I respect that. I respect ALIKIBA, I respect everyone ambaye ananitoa kwenye step moja kwenda sehemu nyingine.
Okay, Idi Santos ni shemeji yako, Diamond pia ni shemeji yako. Una lipi la kumwambia shemeji yako Diamond?
Nampenda sana Diamond, I love him. He has to know kwamba Nana ni fan wake namba moja na nampenda sana. Nimefurahi kuwa hapa sehemu ya leo, like ameplay nyimbo kama ye na Zuchu, ye na Mbosso. Nimependa sana na nampenda. He has to know that.
Okay, tumalizie Nana, mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuhura Zuchu unayazungumziaje?
Wana mahusiano kumbe? I don't like their relationship.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.